Mtatuambia kwa nini mlikanyaga bendera yetu. Mtatuambia kwa nini mlishika wamama wetu vibaya. Mtatuambia hizi hate speech mnatoa wapi? Hii si Kenya ya wachache, Kenya ni Kenya ya watu wote, na sheria ifuatwe na watu wote. Eastleigh tunakuja, Eastleigh tunakuja kutetea bendera yetu. Eastleigh tunakuja kutetea wanawake wetu ambayo mliwashika vibaya. Eastleigh tunakuja kutetea hiyo kuongea mbaya ambayo mnaongea kuchochea watu wananchi wapigane wenyewe kwa wenyewe. Sisi hatuwezi kuwa na country ambayo watu wengine wanafuata constitution na watu wengine hawafuati. Na tunataka kuambia hivi, Director ya National Intelligence Service Noordin Haji, please, hata kama hii ni kabila yako, mtu akikosa otoa watu washike yeye. Hii ujinga, oh, I mean, wewe ndo na DCI. Hao watu wakikosa, wacha kuchukua Wakenya kama nywele ngumu na mtu mwenye si nywele ngumu. Eastleigh tunakuja. Hizo threats mnatuma tumeni and we are ready. And sisi hatununuangi uoga. Na hii uoga ambayo unataka kutuuzia ati oh, ati mnatutext ati mnadhani sisi tunauziwa uoga. Sisi hatutanunua uoga. On Tuesday we are coming to BBS Mall. Tunataka tuongee na nyinyi. Tunataka watu waheshimiane. Hii Kenya. Hii Kenya si ya watu wachache. Na hii Kenya si ya watu wenye wako na pesa peke yake. Hii Kenya si ya mabwenyenye na watu wenye biashara peke yake. Nyinyi mnafanya biashara, sisi ndio tunanunua. Sisi ndio maclient wenyu. Mpaka mtuheshimu. Ndio mpaka ecosystem ikuwe complete. Nyinyi mpaka mu exist tukiexist. Nyinyi hamwezi mtuambia ati mtu atakuja kusema pale ati Wajir mtu asiende, simbebe hizi mamall zenyu muende nazo. Simbebe hizi mall kwa kichwa muende nazo. Simchukue hizi biashara zenyu mfungue Wajir. Sisi hatutaki Kenya, mlipata Kenya ambayo imetulia na watu walikuwa na amani. Hatutaki Kenya ya kutenganisha Wakenya. We are going to write letter kwa polisi hapa. Tutaandika kwa polisi wa Starehe, wa Pangani. Tunaenda Eastleigh maandamano on Tuesday. Ndio tuheshimiane. Kwa sababu watu kama kina Kalonzo Musyoka, watu ambao wanafaa kutetea watu, bado sasa anaimba one term na watu wake wanakufa huko Ukambani. Watu wanakufa, wewe bado unakuja kutuimbia one term. Unatuambia wewe unatuambia makosa ya Ruto. Unaona watu wanakufa huko, badala uongee. Hapa kwa bunge watu wamelipwa, wanyamaze. Saa zile Wasomali wanatukana, wanakanyaga bendera yetu, wanashika wamama wetu vibaya. We must respect each other in this country. Na kama mnataka tuende the South Africa way, the xenophobia way, we are ready. Mpaka muheshimu bendera yetu na mpaka muheshimu constitution yetu. Hii Kenya hatutakaa na uoga, kwa sababu juzi mlitupiga hapa Dusit, mkatupiga Westgate, mkatupiga, mmetupiga mabomu ngapi nyinyi? Kwani nyinyi ni kina nani? Ati mnatutisha hapa ati kwa inbox ati mtafanya nini? Si mfanye. Kill 53 million Kenyans tuone. Nyinyi ni kina nani? Kwani nyinyi ni kina nani? Mwache kutuuzia uoga na si hatununuangi uoga ya ujinga. Na kama mnadhani ni organs of the government ndio mmeshika ati mnadhani ati nyinyi sasa ati hamtaambiwa kitu. We are going to call on the president, kuanzia director wa National Cohesion and Integration Commission avutwe kazi. National Intelligence Service avutwe kazi. Amin hapa DCI wavutwe kazi. Msitutishe na abduction. Msitutishe, sisi ni Wakenya kama vile nyinyi ni Wakenya. Na msitishe mtu hapa. Nyinyi hakuna mtu mtatisha. Sisi ni Wakenya na tuko na right kwa constitution kama nyinyi. Na the fact that president alisema mchukue ID bila kufanyiwa vetting isiwapee kiburi. Isiwapee kiburi. Mkipatiwa ID mnyamaze na mkuwe wa Kenya polepole. Na hata kama ni mbaya tutawaban kufanya election yetu. Mtakuwa mamua mtaingia kwa election yetu. Muache kutupima na muache ujinga. Na muache, sisi hatutanunua uoga. Muache ujinga. Hiyo pumbavu ya kutisha watu kwa inbox na kutafuta namba ya watu. Naweza wapatia namba yangu leo. We are giving you 48 hours. Na wapatia 48 hours as the Prime Minister of Bunge la Wananchi. Failure to on Tuesday. On Tuesday mtaona cha mtema kuni. Tutakuja hiyo BBS Mall. Mtatuambia kwa nini mlikanyaga bendera yetu. Mtatuambia kwa nini mlishika wamama wetu vibaya. Mtatuambia hizi hate speech mnatoa wapi? Hii si Kenya ya wachache, Kenya ni Kenya ya watu wote. Na sheria ifuatwe na watu wote. Hakuna kitu yenye mtatuambia na hakuna kitu tutawasikia. Sheria itafuatwa na watu wote wa hii Kenya. Kila mtu atafuata sheria na msituletee ujinga. Sisi ujinga yenu ya ati sasa saa hii unasikia ati mnaweka watu pale.
Inaitwa sijui nini kwa ile channel yenyu. Kwa hii channel yenyu mnaweka watu ati sasa ati mna threaten, ati mnaweka picha ya mtu. Nataka muweke video zangu na mzidownload na mziweke. Na museme jina yangu inaitwa Kula Kula. Na museme mimi ndio Prime Minister wa Bunge la Wananchi. Na museme nimesema nakuja Tuesday. Nakuja Tuesday, mtatuambia kwani nyinyi kina nani? Hii ni Kenya yenu ama ni Kenya yetu? Hamtatutisha, hamwezi tisha 53 million of us. You cannot. Na tununuangi uoga. Hatununuangi uoga. Hata president unamwambianga wewe nyinyi kina nani? Na leaders wa Somali community, mukuwe rada, mconvene hiyo meeting ya kuleta peace haraka, kwa sababu hatutaki mchezo na nyinyi. Hii ujinga ambayo mnatuletea hapa Kenya, hadi mnataka kujifanya ati kama sisi hatutawa, sisi tulikufa vile Raila alikufa, so msitutishe na kifo. Hakuna mtu mwenye ako hai hapa, si wote ni dead. So wacha kututisha na ma inbox na kusema oh, sitakutafuta ati sijui nini. Kenya constitution ifuatwe na kila mtu, kila citizen wa Kenya, na hakuna citizen mwenye ni mkubwa kushinda citizen mwingine. Sisi wote ni wa Kenya na sisi wote lazima tufuate sheria. Msipofuata hatutafuata, na mwache kutupima. Unaona Kisumu vile tumezoea, Raila alikuwa anaingia saa 4. Raila hakuwa anaingia saa 9 Kisumu. Raila hakuwa anangoja alipe watu wenye wako kwa barabara ndio aingie. Kama we ni mwanaume fika Kisumu saa 4 asubuhi. Uliona kitu ilifanyika saa 4, we ni mwanahabari. Uliona nduthi zikisema hakuna kuingia Kisumu. But at the same time, unajua the people yenye Raila amekuwa akilead ilikuwa inaongozwa na watu jamii mbili, Wajaluo, Waluhya, na the Kisii and the Kamba. But main major walikuwa Wajaluo na Waluhya. So kwa hao Wajaluo na Waluhya kuna watu kisiasa pia sisi tulikuja kukua werevu. Walikuwa wanataka Wajaluo na Waluhya wapigane. Wewe jiulize kwa nini rally ya Kisumu iliwekwa siku same na Mashemeji Derby. Jiulize hiyo swali. Kwa nini iliwekwa siku same na Mashemeji Derby? Ndio watu wakipigana Kisumu, watu wapigane stadium, isemekane Waluhya na Wajaluo wamefanya nini? Wamekosana. Sisi si wajinga, sisi ni Wajaluo. Na ndio maana tunasema hata tukiingia hapa chini ya William Ruto, tunaingia tukiwaambia ngojeni, sisi hatuwezi impeachiwa na hatuwezi danganywa. Hatutadanganywa na mtu anachukulia kwa serikali anafikiria ati mambo iko sawa, ati utachezea Wajaluo vile ulichezea watu wengine. My friend, hapa itakuwa ni noma sana. Na hii Linda Mwananchi pale Kisumu, wacha nikwambie, Babu Owino anafaa kujua kitu moja. Kingpin haivotiwi. Kingpin haiongelewi kwa microphone. Kingpin haitafutwi Nairobi. Kingpin inatafutwa na juogi pale nyumbani. Go back home kama unataka kuwa kingpin. Usidanganywa tumebeba watu na roli, umepeleka Kisumu, umelipa Olivet, amelipa magoons. Alafu wakishalipa goons mmeingia saa 9 ati Linda Mwananchi, hakuna hiyo. Hakuna kitu. Ingieni saa 4. Kama nyinyi wanaume, Raila alikuwa anaingia hata saa 3. Nyalenda hivi saa 3 unapata Raila. Nyinyi mnaingia saa 10. Wa mumeogopa mpaka saa 10 mnadanganya mlikuwa church. Church gani? Si ungeenda kwa street ndio uende church. So hao watu walilipwa na rally ya nini tulishamaliza, walilipwa, but pia bado ni ODM. ODM ni moja. ODM ndio chama kubwa yenye iko na party leader wawili, secretary general wawili, iko na mrengo mbili na bado ni chama ambayo inaongoza, inaongelewa zote. So ODM ni kubwa sana. So sisi tuko ready kuface anybody na tuko ready kuface hata serikali, tunaingia kwa serikali. Na let me tell you Mr. President, sisi si wale rahisi kuimpeach. Sisi ukitupatia deputy tunamaliza na wewe, hakuna mchezo. Tutamaliza na hata pale UDA wale watu wanaweka blocks, waambie sisi tunaingia kwa serikali tukijua sisi ni kina nani, na sisi hakuna mtu anatutisha. Thank you so much.
Ya mwisho.